Umpokee kilio chake, pokea maisha yake, usimwache Mwokozi. Ni wewe tegemeo la maisha yetu, hatuna mwingine wa kutegemea ila ni wewe tu Bwana. Asante kwa waimbaji, asante maana umepokea sifa zetu. Uinuliwe Bwana, kutana na hitaji la kila mmoja, kutana na hitaji la kila mmoja katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, maana unatosha. Uinuliwe, uhimidiwe, maana ni wewe yule jana, leo na hata milele. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Pigia Yesu makofi. Asanteni sana waimbaji. Mungu awabariki na awatende mema katika jina la Yesu. Amen. Wacha tuketi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nisalimie tu hewani katika jina la Yesu. Haleluya. Ni furaha yangu Bwana kutupatia siku nyingine, siku ya baraka, siku ambayo wengi wametamani kuiona lakini hawajaiona. Sisi tumeiona kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wetu moja kwa moja. Ni furaha yangu kutambua uwepo wa kila mmoja, na ninasema Mungu akubariki hapo ulipo. Wacha tuingie katika neno la Bwana. Tunaenda katika kitabu cha Isaya 44, tutasoma aya ya 25. Na kabla tujasoma, tutainamisha vichwa vyetu tupate kuomba. Baba Mtakatifu, Mfalme mwenye huruma, tunanyenyekea tena mbele zako tukisema ni asante. Wakati huu tunaenda kushiriki neno lako ambalo ndio chakula chetu Bwana. Wacha utubariki na utubariki tunapopokea. Kwa jina la Yesu tumeomba. Bwana asifiwe. Tusome sote kitabu cha Isaya 44 aya 25 inasema, nizitanguae ishara za uongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Leo tunaenda kushiriki neno la Mungu ambalo limejaa mamlaka na uwezo. Neno linaniambia kwamba yeye hutegua waganga akapangua mipango zao na akawafanya wazimu na waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kugeuza maarifa yao kuwa ujinga. Habari njema ambayo nakuletea leo ni kwamba vitu vya dunia hii, maarifa ya dunia hii mbele za Mungu ni ujinga. Ambaye amechagua kukaa miguuni pa Bwana na kumtumikia Bwana ana heri. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno linasema yeye La Yesu. Maisha yako mganga amekutesa. Huo ndio ujumbe Bwana ameniambia nishiriki na wewe siku ya leo. Hauoni mganga wakati anakuroga, lakini mganga anakuroga, anakuroga ili uhangaike, anakuroga ili usifanikiwe. Raha yake anataka uhangaike. Lakini leo nimekuletea habari njema inayosema ya kwamba jina la Yesu ni nguvu. Haleluya! Jina la Yesu lina uwezo. Tunaposoma Isaya 54:17, simfungie hiyo mlango kidogo, hiyo sauti isikuone. 54:17, hiyo mlango wa mbele. Nasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautafaulu, utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Tarudia tena, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila silaha itakayofanyika kwako haitafanikiwa. Kila silaha itakayoinuka kwako haitafanikiwa. Kila mbinu itakayopangwa kwako haitafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na inatakana ujiunge sana na Yesu, uwe rafiki yake sana, umtumikie sana. Dunia inapita na vyote vilivyomo. Chagua Yesu, ishi maisha marefu. Sema amen. Chagua Yesu, ufanikiwe maishani. Chagua kukaa miguuni mwa Yesu. Waganga wanaokuroga, badala ya wewe kuwa wazimu, wao wawe wazimu kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wanasema hautafaulu, hautaolewa ukae katika ndoa yako, hautaoa, hautakaa na amani. Yaani umerushiwa tu mambo ya confusion, mambo ya umaskini, hali ya kutofanikiwa, maisha ya kilio, ya kwanza. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, jiunge na Yesu kweli kweli na uone hakuna silaha itakayoundwa ikufaulu. Kwa nini silaha nyingi zinaingia maishani mwetu? Ni kwa sababu tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa nini tunanaswa? Tunanaswa ni kwa sababu tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Lakini neno la Mungu limetuahidi ya kwamba mganga atafanywa wazimu. Haleluya! Waongo hawatafanyika wana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tunadumu katika kanisa lakini maisha yetu ni yale yale? Ni kwa sababu tumepungukiwa na utukufu wa Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Leo nimekuja kuambia kwamba ujikaze kumfurahisha Mungu, nawe utakula mema ambayo Bwana anasema hakuna silaha itakayoundwa ikapata kufaulu. Waganga wanaopanga silaha zao, uganga wao utawarudia wenyewe. Sema amen. Uchawi wao utawarudia wenyewe. Sema amen. Badala ya maisha yako kutofaulu, ni maisha yao haitafaulu, na watoto wao na familia zao. Lakini wewe unapoungana na huyu Yesu, unapokuwa rafiki wa Yesu kweli kweli, unapoombea taifa, unapoombea kanisa, unapoombea watu wa Mungu, mayatima na wajane, na kazi ya Mungu kwenda mbele, lazima utafaulu kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuna silaha itakayoundwa ifaulu. Kwa hivyo chagua kukaa miguuni mwa Bwana, chagua kumtumikia Bwana, chagua kukaa karibu na Yesu. Hiyo ndio siri ambayo nakupatia maishani. Jaribu kuepuka uongo ambao unajaribu kuachana nao, lakini uongo bado imekushikilia. Jaribu kuepuka vita. Jina la Bwana libarikiwe. Umeokoka lakini vita ni vingi. Jaribu kuepuka masingizio. Jaribu kuepuka kumkalia mwenzako masengenyo. Jaribu kuepuka kumsengenya mwenzako. Wakati unahusika katika kumsengenya mwenzako, wakati unahusika katika vita, wakati unahusika katika uongo, wakati unahusika katika choyo, wakati unahusika katika magombano, silaha ambayo itapangwa na shetani itakunasa. Haleluya! Maana umeifungulia mlango. Jaribu kufunga mlango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe na ushuhuda katika maisha yetu, ili tuone waganga wakipata wazimu, wale ambao wameroga boma lako lisifaulu, tuone wakipatwa na wazimu, wakikimbia wakisema ni sisi tumeroga boma lako, na watakuja na watasema. Kwa hivyo kuwa rafiki wa Mungu sana. Ayubu 5:12, kitabu cha Ayubu, ambaye amepata atanisomea kwa jina la Yesu.
Ayubu 5:12. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Shout amen kubwa. Yeye huyatengua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Epukana na udanganyifu, epukana na uongo. Kuna wakati mmoja nilikuwa na msichana ambaye alikuwa ameokoka sana kwa kumwangalia, lakini ndani akawa amejaa uongo sana, lakini ule uongo wa ndani hauonekani, maana anauficha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanipa ujumbe wake, Yale anayeyafanya na yale maovu ambayo anayafanya sana. Kamwambia mama, Mungu amekuonya, chunga mienendo zako. Kaniuliza mama, mienendo ipi? Nikamwambia fanya hivi, naona roho ya usharati ndani yako na unasema umeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka nikusaidie. Ukisikia umenaswa na usharati, na wewe ni mwimbaji, wewe ni mtumishi wa Mungu, na unaalikwa date, unaenda, nipigie simu saa hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Maana hii ni roho ambayo umetupiwa, na hii roho utaishinda kwa kuiaibisha. Amen. Naona kuna watu wanasema ya kwamba mama, umeniaibisha. Hapana, huwa tunaaibisha huyo shetani ambaye yuko ndani, na huyo shetani ukishamwaibisha anakimbia, maana huwa hataki kuaibishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo msichana alicheka sana, lakini akatii. Akatoka akaenda date, akaja huyo mpenzi wake kwa meza na pombe amefungua, akakimbia kwa bafu, kwa choo, akaniambia mama, nimepata kutii hivi, nimenaswa. Haleluya! Nikamwambia, nilikwambia uniambie ukweli, maana si mimi unanificha, ni Mungu unamficha, na Mungu anaona yote. Na silaha ya shetani usipochunga itaingia na itaharibu maisha yako. Na ndio unaona ya kwamba tunatumikia Mungu lakini hatuna matunda. Tumekaa sawasawa na wale watu ambao hawana Mungu ndani yao, sababu shetani amenasa maisha yetu. Ujanja umejaa ndani yetu, uongo umejaa ndani yetu, unafiki umejaa ndani yetu, ukora umejaa ndani yetu. Unataka udanganye hata ndio upokee. Achana na hiyo, achana na hiyo ili ubarikiwe, ili silaha ya shetani isikunase. Maana unapoungana ungana na ujanja, unapoungana ungana na usharati, unapoungana ungana na uongo, unapoungana ungana na mambo ya dunia hii, umefungulia mlango wa shetani. Bwana asifiwe. Na mlango wa shetani ukiufungulia, itaingia kwa boma lako, kwa kazi yako, kwa maisha yako, utateseka. Hapo ndipo utasema Mungu wangu yuko wapi? Lakini Mungu atasema umenipaka matope. Maana ulipokiri ya kwamba Yesu ni Bwana, ulinihakikishia dhambi umeziacha, lakini bado hazifanya dhambi. Na ndio sababu silaha ya shetani inakunasa na inakushika. Wakati watu wanalia korona, wanalia uchumi mbaya, unapatikana hata kwako uchumi ni mbaya, ni kwa sababu tumekosa kushika sheria za Bwana. Lakini tunapokaa ndani ya Yesu, korona haitakushika, ugonjwa hatari haitakushika, uchawi haitakushika, na kama ilikuwepo itayeyuka, na mganga atapatwa na wazimu, waganga watakuwa na wazimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Achana na dhambi ukaone baraka zako. Achana na watu ukaone baraka zako. Kuna siku moja, wakati mmoja, watu walikuwa wanapenda wakija kwangu wananiletea mambo ya watu, lakini Roho wa Mungu akaniambia ukihusika na mimi sitakulisha, na chakula ni muhimu sana, sababu mimi nakula kwa Mungu. Nikakataana na mambo ya watu. Hata uje uniambie fulani, namwambia baki na hiyo kabisa, usiniambie. Jina la Bwana libarikiwe. Uje uniambie fulani, namwambia tafadhali baki na hiyo, hiyo si yangu. Kwa hivyo jaribu kukataa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa kuchokozana, kwa kutusiana, mimi nina habari moja. Ukinilenga na kulenga, ukinipiga bomu na kupiga ile kali kuliko hiyo yenye umenipiga nayo. Lakini siku moja nikasema sitaki maovu, haya yote nikayaacha. Wewe ni tusi tu, nakaa kama sisikii, wala hainishiki mahali. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe nitafute tu, lakini kunaye mwenye atakushika badala yangu, ambaye silaha ya shetani haitanishika, maana nimechagua kukaa na Yesu. Na unapochagua kukaa na Yesu, mambo yote ni sawa sawa. Chagua kukaa na Yesu. Chagua kukaa na Yesu. Chagua kukaa na Yesu. Chagua kukataa dhambi. Sipati amen. Sipati amen. Chagua kuacha dhambi. Bwana asifiwe. Ili silaha inapoumbwa isifaulu maishani mwako, maana silaha zinaumbwa usiku kwa ajili yako. Waganga na wachawi wako mbioni kuokota michanga za miguu yako, wako mbioni kukurogea Bwana, wako mbioni kukurogea watoto, wako mbioni. Ulinzi wako ni kukaa na Bwana. Sema amen. Ulinzi wako ni kukaa miguuni mwa Bwana. Ukiona vita ni vingi, songelea msalaba. Kwa msalaba kuna jibu. Kwa huyu Yesu ataondoa vita vyote, nawe utatakaswa na utang'arishwa. Maana yule ambaye ako kwa Yesu haadhiriki, haadhiriki. Sema haadhiriki. Ako salama ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa neno la Mungu linaendelea kusema katika kitabu cha Ayubu 5 aya 12 tunasoma 13. Yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, na mashauri ya washupavu yaharibika kwa haraka. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Yesu lina uwezo. Mimi niko na ushuhuda na jina la Yesu. Niko na ushuhuda na jina la Baba yangu aliye mbinguni. Yeye si kigeugeu aseme uongo. Akisema atakubariki, atakubariki. Lakini neno moja ambalo Mungu ananiambia nikuonye, achana na uovu ili ubarikiwe. Tumikia Bwana na mali yako. Watu wengi wanatumikia Bwana na mili zao, lakini nataka nikwambie, ukitaka kubarikiwa, tumikia Bwana na mali yako. Ukitaka silaha ya shetani isikunase, tumikia Bwana na mali yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Anapokupatia 100, wewe mgawie 10 tu. Anapokupatia 200, wewe mgawie 20 tu, ili upate kufanikiwa maishani mwako. Maisha tunayoishi maisha mafupi kwa wale wajinga, lakini kwa werevu ni maisha marefu. Sema amen. Ni mafupi kwa wale wajinga, kwa werevu ni marefu. Sema amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikia Roho Mungu ananiambia nikwambie hivi. Maana mjinga anapopewa 100 anameza yote, hafikirii kuleta kwa madhabahu chochote. Mjinga anapopewa uhai, umeamka wewe uko hai, haufikirii kuja kurejeshea Mungu shukrani. Daudi akasema, Mungu, nitakujengea madhabahu ili tauni ya magonjwa ipite mbali. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kung'ang'ana maishani na tauni ya magonjwa itakunasa, ni kwa sababu umekosa kumgawia Mungu wako, umekosa kumwabudu Mungu na mali yako. Silaha ya shetani itakunasa. Ninakufundisha juu ya kutonaswa na silaha ya shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ndio utajiri wako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wale ambao ni werevu, maisha yao ni mazuri.
Na wacha wana wa agano tujue kwamba tunapo
Kule kwetu tunasema likenda liewe lila.
Haleluya.
Yaani ukiangalia kutembea kwake ni kama mwana wa Daudi, ni yaani kila kitu chake ni sawa.
Haleluya.
Haleluya.
Kuona.
Kuangalia kwake ni kama huyu mwana wa Daudi, kama mwana wa Yesu Kristo. Na ndio Petro akaambiwa, wewe kuzungumza kwako wakaa kama mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Mutatambulika kwa matendo. Unapokaa hivi unajulikana wewe ni mwanafunzi wa Yesu, sababu umeamua kumchagua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe siri ya mafanikio katika kukaa ndani ya Yesu Kristo. Tusome nawe kitabu cha Methali.
Yale mambo ambayo yanafanya katika
Tutasoma Methali 3.
wacha kunyenyekea.
Methali 3. Napenda sana aya 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Akili zako mwenyewe hazitakufikisha katika mafanikio, zitakudanganya. Bwana asifiwe. Tegemea Bwana kwa akili zako zote. Unataka kufanyia Mungu hili, shetani anakuja anakuambia usifanye, maana kazi yake ni kudanganya, na kazi yake ni kuiba, kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kukwambia danganya. Lakini wacha nikwambie, kudanganya ni dhambi na itakusababisha usifikie baraka ambazo Mungu amekupatia maishani mwako. Jitolee sana uwe rafiki wa Mungu na umtumikie Mungu sana. Aya 6 inasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Jiepushe na uovu. Nimeamua nyuma sirudi, hata iweje, nyuma sirudi. Amua hivyo kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua mimi nina mafundisho mazuri sana kweli. Kwa sababu gani? Kama ni pombe nilikunywa. Haleluya. Tena nilikuwa mtengenezaji. Bwana Yesu asifiwe. Mtengenezaji mzuri sana wa pombe. Lakini siku ya kuacha kwangu nilisema sikunywi pombe, na nikatamani kukunywa, nikaambia shetani sitajipeleka, sitachukua kikombe nijinyweshe. Na nikatamani kukunywa. Haleluya. Lakini nasema sitachukua kikombe nijinyweshe pombe. Hiyo nimekataa. Mimi nilikuwa mkulima wa miraa Kiambere. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na shamba ya miraa kule Embu, mahali panaitwa Kiambere. Miraa kwa shamba langu ilikuwa nyingi. Nilikuwa naenda napenda zile changa changa sana. Nakula na fyeka ile mbaya. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikuwa hata na shida. Yaani mimi nawaambia mimi mwalimu mzuri, maana vitu vyote ambavyo sasa hivi nakutesa mimi nilikuwa navyo. Nafyeka miraa vizuri sana na ninabeba ingine nyingi sana naenda nayo kwa nyumba. Lakini siku ya kuacha nilisema miraa siitumii. Naenda kwa shamba naona miraa, lakini nimesema roho yangu nataka nifanane na Bwana, situmii miraa.
Matendo yangu wacha yaone tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. Miraa ninaiona maana mimi ndio nimekataa. Lakini roho ya tamaa, lakini sheria yanikataza.
Za Mungu, maana sheria za Mungu zina uzima wake. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Sheria za Mungu zina utajiri wake. Sheria za Mungu zina amani yake. Sheria za Mungu zina maisha yangu mazuri, lakini sheria za miraa kuna mahali zinanipeleka. Sheria za mkokaa kuna mahali zinanipeleka. Sheria za busaa kuna mahali zinanipeleka. Sheria za chang'aa kuna mahali zinanipeleka. Sheria za jinsi sasa hakuna mahali zinanipeleka. Sheria za safaricom hakuna mahali zinanipeleka. Lakini sheria za Mungu kuna mahali zinanipeleka. Haleluya. Leo asubuhi katika Raya TV, wale mmenisikiliza, nimekuwa nikifundisha ya kwamba tutakula mema ya nchi, unono wa Bwana tutakula kwa jina la Yesu, na tutakalia vitu vyetu. Sasa wewe, pombe imekusababisha usikalie kitu chako, usharati imekusababisha usikalie kitu chako, uongo imekusababisha usikalie kitu chako. Uchague, je, uongo itakutawala ama sheria za Mungu ndizo zitakutawala? Bwana Yesu asifiwe. Na unapopatana na dhambi, silaha ya shetani itafaulu, itakuweza. Wakati mganga anatuma mishale zake zitakuwahi, ni kwa sababu umeshindwa kuacha miraa, umeshindwa kuacha usharati, haupitwi mwanangu. Haleluya! Hata sisi wanawake tukiangalia wanaume tunawapendanga, lakini sheria inafanya nini? Inatukataza. Jina la Bwana lipewe sifa. Sheria zinatukataza na inabidi tudumu katika sheria, maana tumeamua kuacha vya dunia na kufuata Yesu, maana kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna ulinzi, kwa Yesu kuna utajiri. Na tena wacha niwaambie siri ya Yesu, haung'ang'ani ukiwa kwake, vitu vinakuja vyenyewe. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa wewe ni mume, skati imepita, macho ni sharp sharp. Hebu hiyo macho yakiwa sharp, kumbuka sheria ya Bwana. Haleluya. Sheria inaniambia nini? Inaniambia hii macho yangu yakigondoa hapa, nitaanguka na nitakuwa nimepoteza utajiri katika maisha yangu. Maana neno la Mungu ni kujichagulia. Haleluya. Neno la Mungu ni kujichagulia. Upate vinono vya dunia, upate magari, upate manyumba mazuri, upate maisha mazuri. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hata fungu la 10 linaweza kukusababisha usikae maisha mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Fungu la 10 litakusababisha uteseke, ni kwa sababu umeamua kumwimbia Mungu. Sasa utaendelea kung'ang'ana katika maisha ya shida. Ukijaribu hili haliwi, ukijaribu hili haliwi, sababu unamwimbia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuta sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ishinde maovu yaliyomo ndani yako. Paulo anasema ya kwamba roho ya tamani, lakini mwili ni dhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo roho ikatae, roho ikatae dhambi. Mdomo wako ukatae uongo, mdomo wako ukatae matusi, mdomo wako ukatae kula miraa, mdomo wako ukatae kula mkokaa, mdomo wako ukatae, simunisaidie, kunena mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tukae shapu nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mdomo wako ukatae dhambi. Mguu wako ukatae kwenda kwa usharati. Mguu wako ukatae kwenda kwa waganga. Mguu wako ukatae kwenda kutafuta mambo maovu. Watu wengi wanakosa kuingia kwa nyumba ya miguu zao ziingie nyumbani mwa Bwana ziombe, zinapata uombea kwa nyumba za watu. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Badilisha mwenyewe. Lazima ukubali kumbadilikia Yesu. Lazima ukubali kudumu nyumbani mwa Bwana kama vile Ana alivyodumu nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki isipite mzima haujakanyaga kuliombea kanisa, haujakanyaga kuombea hao walevi kubadilika, haujakanyaga. Maana hata hivyo kuna gharama, kuna mtu amekugharamikia ukapata kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati intercessor naomba hapa, Yesu badilisha walevi, unanaswa. Yesu badilisha waongo, maombi yanakunasa. Wakati ninaomba katika saumu yangu, maombi haya yanakunasa. Kwa hivyo nawe gharamika kuingia nyumbani mwa Bwana ukiombea kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Yesu raha ipo. Sema amen. Kwa Yesu raha ipo. Kwa Yesu amani ipo. Na ukiona mambo yako haikuendei, ingia kwa Yesu. Hey, sema amen. Sema haleluya. Ukiona mambo yako hayakuendei, ingia ndani ya nyumba ya Bwana, mambo yatakuendea. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi jamani. Kitabu cha Methali hapo 3, nataka uelewe vizuri, maana usiseme ni mimi nasema. Ninakwambia 9, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo kona zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yatafurika divai mpya. Haleluya! Mheshimu Bwana kwa mali yako yote. Sema amen. Shout amen. Wewe unapata unakula yote. Wakati unashika naanza kusumbua watu ambao walikuwa waaminifu mbele za Bwana. Mkule wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sihubiri mtu bali Roho ananiambia niseme. Siku moja mama yangu akapita mahali mhubiri anahubiri sana. Akawa anajaribu kupita, mguu wake ukakataa. Akaangalia huyu mhubiri akauliza, huyu mhubiri nani amemwambia mambo yangu? Asimama hapo, na alikuwa ametembea kutoka pale nyumbani mashini, ametembea pale Moi Street, ni mbali sana, ambapo hata huyo mhubiri hajui historia yake. Lakini ilibidi mama yangu akae angojea huyo mtu mhubiri amalize amfesi, amuulize, nani aliyekwambia mambo yangu? Bwana asifiwe. Tena naenda kugombana na yeye, ni nani amekwambia mambo yangu? Huyo mhubiri akamwambia, hata sijui, mimi sijui nilikuwa nahubiri nini na sikujua kama ni mambo yako. Mama yangu akamwambia, niambie aliyekuambia mambo yako. Kwa hivyo naweza kuhubiri mtu akasema, waoshe warehemu kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako tumefunguliwa. Takasa mtu leo, sema Yesu nitakase, Yesu nitakase, Yesu nitakase, ninyweshe damu yako, damu ya msamaha, damu ya kusafisha dhambi, kwa jina la Yesu. Nifute kwa kitabu cha mauti, niandike kwa kitabu cha uzima milele, nami nitakutumikia kuanzia sasa na hata milele. Asante Bwana. Baba, ninakushukuru, nabariki watu wako ambao wametubu machoni pako, wamenyenyekea, wamekuheshimu. Waponye mioyo zao, na yule mchawi na yule mganga aliyekuwa akifuatana na maisha yao asifaulu tena. Sema hautafaulu tena. Sema mganga, hautafaulu tena maisha yangu. Sema kwa sauti, sema kwa sauti. Kutoka leo nimekutambua, hakuna silaha itakayoundwa ifanikiwe.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Sema amen.